Katika taarifa ya awali ya timu ya Polisi Mara kurejeshwa mikononi mwa wananchi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema kutokana na majukumu mazito ya kitaifa ni wazi kuwa ipo haja ya jeshi lake kuvunja timu hiyo na badala yake kubakia na timu moja tu itakayokuwa ikisimamiwa na jeshi hilo katika kutafuta nafasi ya kushiriki ligi kuu.
Tunataka kuwa na timu moja ambayo yenye nguvu, strong team ya polisi. Ni aibu kuwa na vitimu timu vidogo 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 vidogo, kila mkoa katimu ka polisi polisi. Tunataka tuwe na timu ambayo inatuwakilisha kama jeshi la polisi. Timu tutakuwa na moja, timu ya polisi Tanzania, wana Mara waisupport ile timu. Hatuwezi kuwa na vitimu timu vingi, lazima tuwe na timu moja ambayo hiyo timu tuisimamie, maanake kuendesha timu ni gharama, sio? Ukishakuwa na vitimu vingi, hiyo pesa utaipata wapi?
Na mwenyekiti wa timu ya polisi Mara Bwana David Sungura akizungumza katika kikao cha wadau wa soka mkoani Mara amekiri kuwa hali ya ukata wa kifedha inayoikabili timu hiyo inaashiria kwamba kwa namna moja ama nyingine uongozi wa timu hiyo uko tayari kuirejesha timu hiyo mikononi mwa wananchi.
Kama ambavyo mnafahamu, hii timu imekuwa daraja la kwanza kwa muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 5, lakini toka tumeingia daraja la kwanza hatujaweza kupanda kwenda Premier na wala hatujaweza kushuka. Kwa hiyo tume maintain ile hali ya kubaki daraja la kwanza. Sasa basi tuna vision kwamba hii timu itoke hapa ilipo basi ingie Premier. Na kwa mfumo wa sasa hivi kiuhalisia, polisi kama polisi hatuna uwezo wa kuendesha hii timu.
Ahmad Nanonde, michezo na burudani, Channel 10, Musoma.